Hello, habari yako, hope upo salama. Tunaendelea na darasa letu la usimamizi wa fedha. Tunaendelea kufundishana ABC za masuala mazima ya fedha. Tulianza na darasa letu la usimamizi wa fedha binafsi, lakini katika usimamizi wa fedha binafsi tuliongelea masuala mazima ya budget. Video yetu ya kwanza ilianza na budget, lakini baada ya kuongelea budget tukaja tukaongelea kuweka akiba. Leo tunakuja na topic nyingine tena ya usimamizi wa madeni. Najua madeni wengi sana, madeni limekuwa ni tatizo. Na wanasema dawa ya deni ni kulipa, sio kukimbia. Sio peke yako huko kwenye madeni, kwa usiogope. Wengi tupo kwenye madeni, hata mimi nipo kwenye madeni. Wengi sana, almost wa Tanzania wengi, wengi sana tuna madeni. On one way or the other tuna madeni. Sasa ndio maana nimekuja na topic hii muhimu sana ya usimamizi wa madeni. Tunafanyaje katika kusimamia haya madeni? Tunafanyaje ili kuto kuondoa uhusiano tulionao kwa wale waliotukopesha? Maana kuna watu wamepoteza uhusiano kwa sababu walikopeshwa hawakulipa, kwa sababu walikopeshwa wakakimbia na madeni, kwa sababu walikopeshwa wakalipana kwa magomvi. Yaani unajua kuna ile mtu unamdai mpaka ukikutana naye barabarani ni kupigana kwanza ndo akulipe. Sasa ndio maana nimeleta hili somo la usimamizi wa fedha, ikiwa ni moja kati ya kitu ambacho tunapaswa kukiongelea katika masuala mazima ya usimamizi wa fedha binafsi. Usimamizi wa madeni ni nini? Huu ni mchakato wa kushughulikia na kulipa madeni kwa ufanisi ili kufikia utulivu wa kifedha. Ni kweli wengi sana hatuna utulivu wa kifedha. Yaani madeni, yani unajua madeni? Ukisikia tu yule anayekudai kakupigia simu, akili inaweuka. Ukikutana naye njiani ndo unatamani hata ardhi ipasuke uingie. Kwa hiyo tunasoma haya masuala ya usimamizi wa madeni ili tufike kwenye ule utulivu, ili tuweze kutulia katika haya madeni yetu. Ndio tu tuna madeni lakini yasitupe ugonjwa wa moyo, si ndio jamani? Haya yote haya ni katika kudumisha mipango endelevu wa kifedha kwa siku zijazo. Tunayasoma haya ili kuweka ile mpango wetu wa kifedha, ule uhuru wetu wa kifedha ukawa uko muhimu. Sasa je, ni nini tukifanye katika masuala mazima ya usimamizi wa madeni? Kuna hatua kadhaa ambazo nitashauri tuzifuate, au kama ulikuwa uzifuate uzifuate katika utaratibu mzima wa usimamizi wa madeni. Hatua ya kwanza, tambua madeni yako. Usijizime data. Yaani kuna watu huwa tunajizima data. Unajua kabisa unadaiwa na fulani, unadaiwa sehemu fulani. Hebu tambua madeni yako. Tambua madeni yako ni moja kati ya hatua ya kwanza ya kutatua hilo tatizo. Tambua madeni yako. Anza kuorodhesha madeni yote. Unadaiwa na vikoba, unadaiwa na mangi, unadaiwa na benki, unadaiwa na SACCOS, unadaiwa na rafiki yako, unadaiwa na nani. Andika yale madeni yako yote. Yatambue kwanza. Usiyatoe kwenye akili yako unajifanya unajisahaulisha. Hamna mtu anayekukopesha afa anasahau deni lake. Anakumbuka. Ila ni vile wengine hawapendi ugomvi, kugombana, kwenye kudaiana, ndio maana wanakaa kimya. Lakini sio kwamba hawakumbuki, wana vinyongo ndani ya mioyo yao, kwa sababu aidha umeona kama umejisahaulisha, unadhani hawakumbuki, wanakumbuka. Kwa hatua ya kwanza ya kusimamia madeni, hakikisha kwanza unayatambua madeni yako yote. Yatambue tena kwa kuyaandika kabisa. Ukishatambua, panga bajeti bila kusahau kuweka kipaumbele katika kutenga fedha kwa ajili ya kulipa madeni yako. Kama mnakumbuka kwenye bajeti tuliweka kipengele cha kulipa madeni. Kwa hiyo ndio maana hapa amekwambia panga bajeti bila kusahau kipaumbele. Katika madeni tuna madeni tofauti tofauti. Kuna madeni yana interest kubwa, kuna madeni ambayo tumekopeshana kirafiki, kuna madeni tumekopeshwa na watu watata, wataki hela yake, ukae nayo muda mrefu, kwa unaangalia yale madeni yako, yapangilie ili uweke vipaumbele wakati unatenga bajeti yako ya namna ya kuyalipa. Hatua ya tatu, tafuta namna ya kupunguza matumizi yako ya kila siku ili uweze kuongeza pesa ya kulipa madeni. Jamani, umekopa pesa ya watu. Tafuta namna ya kupunguza matumizi yako ili uweze kulipa madeni. Umekopa pesa kwenye taasisi, umekopa pesa kwenye SACCOS, umekopa kwenye vikoba. Ile hela ulikopa na ukaahidi utairudisha. Punguza matumizi, urudishe pesa ya watu. Hatua ya nne, weka kipaumbele katika kulipa madeni yenye riba kubwa. Kuna madeni yana riba kubwa. Kwa yale yenye riba kubwa, ili usizidi kuongeza deni, yale ndio yape kipaumbele cha kufanya nini? Cha kuyalipa. Lakini la tano na muhimu ambalo wengi hatulifanyi, jadiliana na wadeni wako. Kuna muda tunapitia changamoto mbalimbali. Uliahidi utamlipa mtu baada ya mwezi. Uliahidi utalipa sehemu baada ya mwezi. Hata mabenki waga wana vikao vya majadiliano. Umekopa mkopo wako benki, biashara hazijaenda vizuri kama mlivyopanga, Hautaki kukimbia. Ukikimbia wenyewe wanaendelea kuongeza interest yao. Lakini kuna vikao waga wanakaa wa loan officer na wateja wao, wanakaa wanajadiliana, wanaangalia namna gani ya kureview hizo interest zao. Na kuna wengine waga wanapewa misamaha ya hizo interest. Lakini yote hayo yanakujaje? Hiyo misamaha ya hiyo interest, misamaha ya baadhi ya madeni inakuja baada ya kujadiliana, sio kuyakimbia. Jamani, dawa ya deni ni kulipa, sio kukimbia. Kwa hiyo jadiliana na wadeni wako, nimepata changamoto, nilipanga kukulipa deni langu mwezi fulani, lakini kutokana na 1, 2, 3 nitashindwa kukulipa, naomba uniongezee muda. Umenielewa? Nilipanga kukulipa lakini kutokana na hiki sitaweza kulipa kwa kiasi hiki, naomba unisamee riba. Tunajadiliana, sio unakimbia. Unaona simu inapigwa unakimbia. Jamani, deni halikimbiwi. Hata ukikimbia utakutana na huyo mdaiwa wako. Alafu kuna leo na kesho. Matatizo hayaishi. Tengeneza uhusiano mzuri. Kama umeshindwa kurejesha, jadiliana na watu jamani. Msikimbie na madeni. Yaani kuna watu tabia zao ndio hizo. Mimi nishakukimbiwa na deni. Yaani nilikuwa nimekopesha mtu akanikimbia. Kila nikimpigia simu apokee. Nikifanya nini apokee. Siku ya siku nimekutana naye barabarani sehemu ambayo hawezi hata kunikimbia. Nikabaki namwangalia, akabaki anacheka cheka, aliona aibu. Kwa nini ujiembarrass? Yaani kaa chini, jadiliana na mtu. Usipoteze urafiki. Watu wengi wamepoteza marafiki, wamepoteza watu muhimu, washauri muhimu kwa sababu tu waliwakopesha pesa na hawataki kuwarudishia. Kwa nini upoteze watu muhimu kwa sababu hutaki kurudisha pesa zao, eh? Nenda kajadiliane, mambo hayajaenda vizuri, jadiliana na mimi ili nijue kwamba kweli una mpango wa kulipa deni langu, hujapanga kunidhulumu au kunikimbia. Ukikaa kimya ukakimbia, mimi najua wewe unataka kunidhulumu. Wengine watakushtaki, ndio unakutana na watu wanakudhalilisha, uko barabarani wanakutoa nguo, wanakunyang'anya simu, unadhalilishwa yani. Inazidi kukuharibia reputation yako. Kwa hiyo ni vizuri ukajadiliana na wadeni wako kama kuna changamoto imetokea. Kwa hiyo, hitimisho, kusimamia madeni si kazi rahisi, lakini ni muhimu kwa ustawi wa kifedha. Najua sio kazi rahisi, lakini ni muhimu kwa ustawi wa kifedha wa kwako. Kwa kufuata hatua hizi, unaweza kuanza safari ya kuelekea kwenye uhuru wa kifedha na amani ya akili. Jamani, madeni kuna muda yanatupa kichaa. Yaani saizi tunatembea na vichaa wengi, unatembea kwani unaongea peke yako. Lakini kumbe haya madeni ungepangilia vizuri, ungeenda kwa utaratibu mzuri, yasingekupa kichaa. Kila hatua ndogo inayochukuliwa inaleta mabadiliko makubwa kwa mustakabali wa maisha yako ya kifedha. Anza leo na ujitolee kufikia malengo yako ya kifedha. Jamani, inawezekana, inawezekana. Usisikilize video hii na ukaacha kuchukua hatua. Kama kweli una madeni, yaandike. Fata ule utaratibu niliousema, lakini kama una changamoto, watafute wale wanaokudai, jadiliana nao ili wajue kweli una lengo la kulipa, haujataka kuwadhulumu. Dawa ya deni ni kulipa. Jamani, msikimbie na pesa za watu. Mtu anapokukopesha kitu, si kwamba yeye anacho zaidi, alikuthamini, alithamini swala lako, ndio maana akakukopesha. Na tunajenga uaminifu. Unavokopeshwa ukarejesha, unajenga uhusiano mzuri na yule aliyekukopesha. Kesho linaweza